Kristo. Tasoma mstari kadhaa na Mungu wa mbinguni atatubariki. Tuliweza kujifunza kuhusu maisha ya mtu ambayo anaitwa Judas, yule ambayo alifanikiwa ama alitumika kwa kumsaliti Yesu, na pia tukaweza kujifunza kidogo kuhusu maisha ya mtu ambayo anaitwa Petero. Maana wakati Yesu alipomuita Petero, Petero akamuuliza Yesu ya kwamba tazama, tumewacha wake zetu, tumewacha watoto wetu na tumewacha kazi zetu, ni nini hiyo ambayo tutakaopata baada ya kukufuata? Na Yesu akamhakikishia, akamwambia kwamba na hapa duniani ama hapa ulimwenguni mtaweza kupokea asilimia kwa mia, na kisha mwisho wake mtaweza kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tuliposoma katika maisha ya Petero alipoanza huduma yake katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake ni wa 4. Biblia inasema ya kwamba na wote waliohubiriwa na Petero na waliamini na wakaokoka, wote walienda wakauza mali zao ama wakauza vitu zao, kisha wakaleta miguuni pake Petero. Kwa hivyo Petero angekosa kitu chochote ama huduma yake haingekosa kitu chochote, maana kuna ahadi ambayo Kristo alikuwa amemwahidia na akamwambia kwamba yoyote ambaye atakayewacha jambo lolote hapa ulimwenguni kwa ajili ya ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni atapokea mara 100 juu ya 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unapoacha mambo yako kwa sababu ya kazi ya ufalme wa Mungu, kuna malipo na tena kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kutumikia Mungu sio bure, bali kutumikia Mungu ina faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tukasoma kidogo tukajua kwamba wakati Mungu anapotubariki, anatubariki akiwa na kusudi, ili tukaweze kusimama na maono ambaye amepeana juu ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili maono hii ikaweze kupanuka, ili kanisa hii ikaweze kujengwa iwe ya ghorofa, hatutaijenga kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaijenga kwa kupanda mlima, hatutajenga kwa kukesha tukiomba. Itahitaji Mungu aweze kubariki wale walio na moyo wa kuweza kusimama na kazi hii, ili akaweze kuwainua katika ulimwengu wa kifedha, ili wakaweze kusimama, ili maono hii ikaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunapoongea ama tunapoomba kuhusu kujenga, lazima ikuwe kuna watu wako tayari watakaoingia katika agano pamoja na Mungu na kumwambia Mungu, Mungu, mimi ukinibariki nitaijenga kanisa lako. Mungu, mimi ukinibariki kuna kitu nitafanya katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta ili akaweze kuaminia utajiri wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma maisha ya mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Mungu akamwahidi akamwambia, ukinifuata nami nitakubariki na nitakuzidisha na nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi.
Aha.
Lakini hili ile ahadi ya Mungu juu ya maisha yake Ibrahimu itimie, lazima angepitia mtihani. Mungu akamjaribu akamwambia, nitolee mwanao wa kipekee Isaka, unitolee kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Ibrahimu alivyotoa mwanawe wa kipekee Isaka, ndipo ahadi za Mungu aliyenena juu yake ya kumfanya kuwa baba wa mataifa iliweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna level hautafikia kama hautapita mtihani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tena tukasoma hivi ya kwamba kwa yule ambayo vingi amepewa na vingi itahitajika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Luke, I think 12 40 48.
Inasema ya kwamba na yule ambayo amepewa mingi, naye wingi itahitajika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama umepewa mingi, jua kwamba mingi naye itahitajika kwako. Kwa hivyo tuliweza kujifundisha mambo mengi katika hizo siku na tunashukuru Mungu. Kwa hivyo leo nataka tu niweze kusummarize ujumbe yangu ya wiki ya hizo siku tatu, na naamini ya kwamba Kristo Yesu atatubariki katika jina la Yesu. Tutasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Tawadha wanafunzi miguu
Akaanza kuwaosha ama kusafisha wanafunzi wake miguu yao.
na kuifuta kwa kile kitambaa.
Alafu akachukua ile kitambaa ambaye alikuwa amefunga kwenye kiuno chake, akaanza kuwapangusa miguu zao. Aha.
Sita.
Mhm.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petero.
Aha.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Aha. Msafi. Kwa hivyo wakati Yesu alitaka kuwaosha miguu peke yake, tamanio lake Petero alitamani akaweze kuoshwa mwili yote mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu akiwa mchafu hapaswi kuoga mwili peke yake, nini? Miguu peke yake. Anahitaji kuoga mwili mzima. Kwa hivyo Petro akashangaa na akastaajabu, kwa nini aoshwe miguu peke yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulikuwa watoto, ikifika jioni ukiambiwa uende uoge, tunaoganga miguu na uchafu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulisoma maandiko hapa katika kitabu cha Malakai, tukajua ya kwamba wengine kuna vitu ambao tumepakwa, inaonekana nje tumeoga, tumevaa vizuri, lakini watu wakituangalia katika ulimwengu wa kiroho, kuna sura ambayo bado wanatuona nayo, ambayo inafanya watu hawawezi wakatukaribia, inafanya tukipita watu wanatutoroka, hata tukiwaendea wanatukataa, maana kuna sura ambayo tumevikwa.
Mm. Aha. Oh yes. Ah.
Na ndio maana Yesu ilibidi akaweze kuosha wanafunzi wake ili wawe wasafi na wakubalike, maana alikuwa anajua zamu yake ya kuondoka imefika, na angeondoka kama wajasafisha.
Ah. Aha. Oh yes. Mm. Aha.
Maana mtu mchafu hawezi akatamanika.
Ukweli.
Maana mtu mchafu akiingia hapa, kila mtu atahama.
Mm.
Saa hii ulete mtu mchafu uweke hapo kando ya pasta, pasta atajipa shughuli aende kwa vyombo.
Mm.
Nani pasta? Lakini hatakubali kukaa na mtu mchafu, atahama aenda guseguse vyombo, maana hataki kukaa na mtu mchafu, maana mtu mchafu ana harufu mbaya.
Eh. Mm.
Kwa hivyo kuna watu katika ulimwengu wa kiroho wanatoa harufu mbaya, ndio maana hawezi kaa na watu.
Mm. Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mwaiona mtu hata akitoka kwa bafu ananuka, na hii harufu ni ya kipepo, amevalishwa na pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama moja tuliwahi muombea kule kanisani kwetu, alikuwa amerogwa. Sasa kichwa chake kilikuwa kimefura. Sasa kwa kichwa chake inzi ilikuwa inatoka kwa kichwa chake, kwa kichwa yake. Unakaa na mtu hivi anakuambia, "Pastor, mimi niko na shida, nataka uniombee." Unamuuliza, "Mama, shida gani?" Mama akatoa kitambaa hivi kwa kichwa. Dakika kama 10 nyumba hivi imejaa inzi, na inzi inatoka kwa kichwa ya mtu mmoja tu hivi. Baada ya dakika 15 ofisi hivi imejaa inzi na imetoka kwa kichwa ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niambie daktari gani hapa Kenya ama Afrika anaweza tibu hiyo ugonjwa kama si watumishi wa Mungu? Yaani sisi ni zaidi ya madaktari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata yale yameshinda madaktari yakiletwa kwetu inapata solution.
Ah. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usitutishie na masomo na makaratasi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata sisi tunatibu mpaka madaktari.
Eh, hata wanajeshi.
Naambia kuja hapa sema fire. Na certificate yake na degree yake na diploma yake analamba mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unacheka. Hata rais ni sisi tunamkalisha kwenye kiti.
Pasipo na mchungaji hawezi akapishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heshimu watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akajua ninaondoka, lakini nikiondoka hao watu wakiwa wachafu hawatakubalika, maana kuna mtu anahitaji mtu mchafu.
Yes.
Ai, endelea kusoma.
7 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Na Yesu akamjibu Petero akamwambia,
nifanyalo wewe hujui sasa.
kile ninachotaka kufanya wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunayafanya chini ya ufunuo wa Roho Mtakatifu ambao mtu wa kawaida hawezi akaelewa, maana wanapinga kwa sababu hawaelewi.
Hey. Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba na hekima tunayo si hekima ya watu wa ulimwengu huu, wala maarifa tunayo sio ya watu wa ulimwengu huu, maana haya ni mambo ya roho, imefichika na watu wa ulimwengu hawawezi wakaelewa.
Mm. Aha. Aha.
Inahitaji mtu ako ndani ya roho ambayo mbingu imefunguka kwake, ndiye atakayeweza kuelewa haya mambo ambayo roho ananena kuhusu kanisa la Bwana.
Hey. Amen. Ah.
Kwa hivyo Mungu akusaidie, akupe roho ya ufahamu uweze kufahamu mapenzi ya Mungu na kile Mungu anasema juu ya maisha yako.
Hey. Hey. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukifanya kitu ni vituko, ukifanya kitu unajifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Maana hekima yetu sio kama ya watu wa ulimwengu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni watu wa rohoni.
Mm.
Mambo mengine tunayozifanya watu wa dunia hawawezi wakaelewa, watu wa dini hawawezi wakaelewa.
Mm.
Ndiyo maana wanatupiga.
Mm.
Wakati walinukia wanafunzi wa Yesu baada ya kuoshwa miguu, Yesu akatoka akawaambia, endeni mjifungie katika nyumba cha juu mkaweze kungojea hadi wakati Wayahudi walikuja kutaka kuwapiga, walikuta wamejazwa na ndimi, wanaongea Kiyahudi.
Mm. Eh.
Wakati watu walikuja ili wakaweze kuwakamata, wakakuta watu wameelewa kwa lugha za Roho Mtakatifu.
Ah. Ah.
Wengine wanaongea Kiebrania, wengine wanaongea Kiyahudi, wadui wakachanganyikiwa.
Ah.
Yaani nakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba wakati watakuita, Roho Mtakatifu akupe lugha, uongee lugha moja, maadui zako wachanganyikiwe. Nasema Roho akupe hekima, uongee maneno moja tu, maadui wako wachanganyikiwe, njia yako ifunguke, kama ni kazi upate, kama ni biashara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ikawashukia, maadui zao wakachanganyikiwa, maana walipokea lugha. Walipoanza kuongea, maadui zao wakastaajabu, maana wakuelewa hawa ni watu aina gani. Akawabakishia kitu kinaitwa ushuhuda. Yaani Pastor Kapungala, unakutana na mtu anakuambia miaka 3 iliyopita mimi nilikuwa mhubiri mkali, nilitambulika, nilitoa mapepo, lakini leo hata homa akiwekea mkono haiwezi pona.
Mm. Mm-hmm. Hakuna.
Sasa ushahidi ilienda, amebaki na ushuhuda.
Hakuna.
Lakini kwa ibada hii, kwa jina la Yesu, hautawapatia ushuhuda, maana Mungu atakupa ushuhuda ambayo ukipita inanena.
Ah.
Walisema huwezi pata ndoa, watakuona na mume wako mkishikana mkono mnatembea. Walisema huwezi pata kazi, watakuona ukitoka kwenye hiyo ofisi ukiwa umebeba bagi lako. Walisema huwezi endesha gari, Bwana akupatie gari, ukipita ukiendesha waseme kweli wameona Mungu. Walisema tutajenga, waone tumeangusha mabati, tumesimamisha mawe. Maana wiki hii Bwana anatupa ushahidi. Nasema wiki hii Yesu akupe ushahidi, hautajitolea ushuhuda, bali ushahidi wataona. Hadi mama akaenda mbele ya Eli akiwa amejawa machozi na kilio, ameteseka, analia. Lakini maandiko inasema mwakani yule mwanamke alikuwa akiomba akilia mtoto, amekuja na mtoto akiwa amepewa, akukuja kutoa ushuhuda, maana mtoto ilikuwa Ni ushuhuda yake, akamkumbuka Eli, mimi ndiye yule mwanamke aliyekuwa akilia akiomba mtoto.
Ah. Eh. Ah. Ah.
Sasa Bwana ametenda, mtoto wangu ndio hiya. Yaani nakuambia Mungu wa madhabahu haya ya kwamba akupe ushuhuda ya kushangaza maadui zako. Utamwambia mimi ndiye yule mama niliyekuwa nimeonewa, sasa Bwana amenikumbuka. Akawaambia kwa sasa mtayaelewa, maana yale mambo tutafanya hakuna mtu ataelewa, lakini matokeo yakitokea ndio wataweza kuelewa, waseme kumbe ilikuwa ni ukweli, kuna kitu Jehova alikuwa anataka kufanya. Ibada kama hii inafanyanga wakati mwingine. Kuna siku nilikuwa na feet anointing service. Unajua nilikwambia kuna tofauti ya mtu ambaye anaitwa mchungaji. Maana mchungaji ni mtu ana ustaarabu na ni mtu anayefanya kazi kwa mipangilio na kwa kuaminika. Lakini kuna watu ambao walipewa neema isiyo ya kawaida. Kuna mtu ambaye anaitwa mtume, na sisemi hivyo kwa sababu mimi ni apostle. Nataka unielewe, sijipigii debe. Yesu mwenyewe akasema hivi, sitaweka msingi wa kanisa yangu juu ya wachungaji. Hakusema nitaweka msingi wa kanisa langu juu ya wainjilisti. Hakusema nitaweka juu ya walimu. Lakini alisema na nitaweka msingi wa kanisa yangu juu ya watume na manabii. Maana msingi ya kanisa huwekwa na mtume, na nabii anakuanga ni kinywa cha Mungu. Kwa hivyo nabii na mtume wanatembea pamoja wakijenga kanisa la Bwana. Maana nabii anasikia sauti ya Mungu na mtume anaweka msingi ili nyumba iwe thabiti. Nimesimama chini ya hiyo neema, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kwenye ibada hii chochote umekuwa uking'ang'ana nayo lazima itakukubali. Siku moja nikawa na feet anointing service. Nikawaambia watu mniletee mafuta. Mafuta ile chupa kubwa inatoka 2700. Ile kubwa sijui inakuanga lita 2, ni kubwa kuliko hii chupa. Nikamwambia niletee na uninunulie karaya mbili mpya. Wakaniletea. Nikamwambia ninunulie asali. Na nikamwambia ninunulie chumvi, leta kanisani. Tukiwa na feet anointing service. Nikamwambia watu jiandae, maana kesho ibada tutakuwa na usi ibada ya kawaida. Wakakuja tukapiga ibada. Baada ya ibada nikajiandaa, nikachukua skafu yangu nikajifunga, nikachukua kitambaa yangu nikashika kwa mkono. Nikaita mchungaji wangu akasimama pande ile, nikasimama pande hii. Tukaomba, tukaomba, tukamaliza. Tukawaambia watu sasa ni wakati wa kuingia ndani ya mafuta. Unajua kwa nini Yesu, unajua kwa nini Yesu aliosha kina Petero miguu? Maana mchawi anapotaka kukumaliza anachukua mchanga ya nyayo ya miguu yako. Ndipo maana Yesu Mungu akamwambia Joshua ya kwamba mahali popote utakapoweka nyayo ya miguu yako utamiliki ama nitakupea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mtu anataka adui anataka kufute kazini, atangoja ukanyage mahali. Ukiondoka chukue mchanga ya nyayo ya miguu yako, aende nayo, anene, na utajipata hautaki, roho yako haitaki kwenda kwa hiyo ofisi. Yaani hakuna mtu atakufukuza, wewe mwenyewe unajifukuza. Yaani umewahi pata mtu ako na kazi mzuri, lakini yeye mwenyewe anajipata amewacha kazi na hawezi elezea sababu, maana kuna mtu alichukua michanga ya nyayo ya miguu yake akapuliza, akasema na wewe hautarudi kwa hiyo ofisi tena. Kwa hivyo akaanza kuchukia ile ofisi.